Yeah.
Vipi bwana?
Jamani mami.
Unanishtua.
Wewe acha tu rafiki yangu. Yaani kitanda yani kiko juu juu. Nakwambiaje? Siku namwombea jamaa aondoke, alafu mimi nije hapa niwe mtawala. Yaani aondoke hata wiki.
Bana.
Leo nimekuja kulala kwenye bonge la kitanda rafiki yangu. Maana kile kitanda cha kwangu nasikia kocha kocha kocha. Ayo, mtoto mzuri jamani. Watu wanamiliki dhahabu alafu wanashindwa kuzitumia vizuri. Niambie mama.
Mama, kumbe ndo tabia yako. Baba akiondoka ndo unaingiza watu wako.
Wewe
Ukija baba anamwambia kila kitu kinachoendelea.
umefuata nini hapa? Usinipenda nikwambia kwa bibi yako wewe. Ah? Kimekurudisha nini nakuuliza? Hem, njoo kwanza wewe. Wewe hivi sio. Ole wako babako arudi ulete mdomo na kutia makofi. Shenzi mmoja wewe. Oh, mdomo tu mtoto mdogo. Mtoto huyu. Shanaribia mambo yangu, shenzi mmoja.
Kupenda raha ukimpata anayekupenda. Hatua yako mbaya ya leo ndo hatua nzuri ya kesho. Moyo wa watu sasa hivi
Baba, unavyoondokaga mama anamleta mbaba mkubwa mkubwa na ndevu ndevu.
Ondoka niambie, ninapoondoka hapa nyumbani mamako anamleta mtu mwingine hapa.
Eh, mbaba mkubwa mkubwa na ndevu.
Sasa sikiliza. Usimwambie mamako kwamba mimi umeniambia.
Haya, na wewe baba usimwambie mama kama mimi nimekwambia.
Usijali, nitalifanyia kazi.
Haya.
Haya, tokeni, tokeni, tokeni. Haraka. Naombeni mtoke haraka sana. Shenzi kabisa. Ni kila siku naambiaga nini nyinyi, ah? Kwani nyinyi majumbani kwenu hamna TV? Eti umaskini gani mnaoendekeza TV bei rahisi sana? Hebu tokeni. Washenzi nyinyi. Ole wenu niwaone tena hapa mnakuja siku nyingine. Mnaniletea uchafu ndani kwangu hata kudeki sijadeki, maana yake nini, ah?
Kama watoto wale, mimi naenda majumbani kwao naangalia TV.
Kwa hiyo ndo asubuhi hata kuamka tujaamka. Usafi umefanya, umeoga, umekunywa chai? Ukome siku nyingine mpaka mpaka kusinjibishe mimi. Shenzi mmoja wewe.
Mke wangu mimi naenda.
Okay. Bye.
Sasa hivi sikuelewi kabisa, umebadilika. Yaani wewe na simu, wewe na TikTok, sasa uko busy na simu, sikuelewi. Umevaa nguo kitandani, unanyima unyumba, na kuaga naondoka, naambia tu okay bye. Kama mapenzi sasa hizi yameisha.
Kwa sasa ni mume wangu sisi, yani muda wote tumekuwa kama kuku yani. Yaani kwamba ukitaka ni mdomo nikupe, ukitaka nikupe. Ah. Bana mimi siwezi. Na mimi pia binadamu nachoka. Nitakuwa nipate muda nipumzike.
Mapenzi basi, hey, siri ipo ndani ya mioyo yetu. Mapenzi yanauma, napenda nje, moyoni mateso. Mapenzi basi, kupenda.
Shoga yangu upo kweli dunia hii?
Nipo, habari za wewe?
Nzuri tu, mzima eh.
Shoga yangu. Mbona umenipotea hivyo?
Eh, nipo. Mbona umepoa hivyo?
Wewe acha tu. Kwanza hata usinikumbushe nina majanga hatari.
Majanga gani tena?
Eh? Si unamjua yule mchepuko wangu yule. Wewe acha tu. Mume wangu kama kashakuwa kama anatushtukia shtukia, yaani kama ana machale machale. Sasa sijajua kuna mtu anamwambia au vipi.
Maana kila mipango utakayopanga inabuma, kila utakapojaribu kufanya inashindikana.
Ah, shoga yangu hilo swala lishaisha. Tena limeisha hapa, limefika kwa mwalimu. Mwalimu wa chuo kikuu kabisa, hilo limeisha. Inachotakiwa nitafute kwa muda wako. Si unanielewa?
Na wewe mami, tumalizane tu hapa hapa jamani.
Ah, bwana nitafute kwa muda wako.
Bwana, niambie bwana mwenzio.
Cha msingi nachotaka kukwambia sasa.
Ila tusiwe mambo ya mganga. Sio mimi mwenzio mlokole.
Mimi na mganga wapi na wapi? Nachotaka nikuelekeze hapa, huyo bwana wako huyo usiende naye tu ndani kwako wewe, na wewe usiende kwa bwana wako, muje nyumbani kwangu getoni, si unanielewa? Mje kule kule, hutopata kufumaniwa mama, hutopata mazengo mazengo yoyote. Upo Ai,
Nasema kweli. Hapo ndo ninapokupendea shoga yangu. Hoja kuniangusha.
kabisa.
Basi poa.
Ah, mwa mimi ngoja niende na harakati zangu.
Tazidi kuwasiliana.
Haya.
Mapenzi basi, siri ipo ndani ya mioyo yetu. Mapenzi yanauma, napenda nye moyoni mateso. Mapenzi basi, kupenda raha, ukimpata nane kupenda, hatua yako mbaya ya leo ndo
Shemela yake.
Hadi huku.
Hadi huku rafika ndio. Ulipo nipo.
Kweli bwana shemeji. Kwa hiyo sasa hivi viatu tufanyaje?
Yo nibandikie gundi.
Acha bwana.
Ila hela hamna, maana malipo tushalipana.
Wewe tena. Ah, mimi nikutoze hela.
Ah, mtoto cheupe kile nilichokuunganisha ufikiri kazi ndogo.
Eh.
Eh?
Ndio hivyo shemeji, siku zote wanasemaga sisi mafundi nini? Mafundi viatu huwa sio kushona viatu tu. Sawa? Ni washonaji wazuri sana na kubandika gundi.
Nakubali.
Ndio maana mtoto kanielewa na nimembandika kabandikika.
Mapenzi basi, hey, siri.
Vipi kaka?
Safi. Vipi ndugu yangu?
Kama kawaida.
Uko poa?
Fresh kabisa za kazi.
Safi. Ah, lete.
Ah, wasikilize, kuwa free, wasikilize. Mimi hivi nipo napo na nimekuletea wewe hapo. Sio na wasiwasi.
Mzee baba, haya mazungumzo tu hiyo pesa.
Hii riziki yako. Mimi nimewakuta nao wateja kama mimi.
Ah, huyo.
Kwa hiyo malizana nao hapo, mimi nipo.
Vipi Shebi, mbona umekuja bila kusalimia?
Samahani shikamoo.
Marahaba, wewe ndio umekuja na viatu? Ah, nielekeze sasa viatu vilikuwa vina ulikuwa unataka nivifanyaje? Maana ulinipa viatu bila kunipa maelekezo yoyote.
Nilikuwa naomba uzungushie uzi. Nawahi kuna mechi chap chap.
Ah, wewe ukija hapa unataka chapu chapu ila je 300. Kazi mwaka ninayo. Ehe. Niambie rafiki yangu.
Mtoto cheupe kile una faidi, maana naona yule mwanaume wake anashinda kumkizi vizuri. Wewe naona shata shata.
Sasa mimi bwana si mshonaji.
Ah.
Bwana mshonaji bwana, si unajua?
Au kwa kupendea rangi.
Ah, siku ile kipindi ambapo tulipokuja pale. Alikuomba omba vipi? Maana unajua mimi kalileta kama mzigo pale.
Na wewe uogopi lakini.
Sasa niogope rafiki yangu, si unajua mtoto mwenyewe cheupe kile ananiambia twende kwa shoga yangu. Sasa kwa shoga yako wewe. Mwisho siku nafika pale naingia ndani chuo natoka. Unaniacha naye. Nifanyeje sana mimi? Na gundi nimeenda nayo na sindano nimeenda nayo.
Mama,
Nikashona nikabandika.
Wewe mbaya wewe.
Eh.
Unaamua mwenzio yule black nigga yule.
Sasa black nigga rafiki yangu haelewi kitu.
Shona.
Na mshona nabandika na gundi.
Njoo tuendelee. Si anaenda kusema kwa mama? Mimi naona bado haijamtosha. Twende tukamwongezee.
Shoga yangu, toka jambo lako umelifanikisha, nyumbani kwangu uji.
Wewe nawe unapenda kulalamika. Hivi mimi unahisi mimi naweza kukaa mbali na wewe kweli rafiki yangu? Ni vile tu majukumu, si unajua sasa hivi balozi hali yake kwa kuna namna namsupport.
Kazi kukutana kwenye vibaraza vya watu tu, lakini ulivyokuwa na shida kutwa nyumbani kwangu miguu haitoki, kutwa miguu nyumbani kwangu. Sasa hivi jambo lako limeisha, haunioni tena wa thamani. Nashukuru.
Usijali shoga yangu, unahisi mimi naweza nikakaa bila bibi, yani bila wewe mimi naweza.
Shakuzoea bwana.
Eti nyinyi, hem njooni kwanza. Hamjambo.
Hatujambo, shikamoo.
Marahaba. Hivi umeona Rozi kweli?
Hivyo mama, naomba nikwambie kitu. Ukiwa na shida na watoto wako, tunafaa tuulizia. Tukija kwenu kuangalia TV, mnatufukuza kama mbwa. Na sasa hivi umepata shida, unafaa tuulizia mtoto wako yuko wapi.
Hivi nyie hamuoni kama vile tunapoteza muda? Hem, tuondokeni. Mitoto ya siku hizi ina midomo.
Mdomo pua.
We mtoto we.
Wewe. Wewe mbu njoo ulojibu hivyo.
Makubwa.
Hamna watoto.
Ama kweli dunia imeisha. Tuzae tuzae. Kwa hiyo shoga yangu, mimi ngoja niende.
Haya mai, tutawasiliana.
Nyasikilizeni, naombeni msamee mamangu kila kitu alichofanyia. Hapa tuondokeni nyumbani tukaangalie TV.
Oya, utatusamee bure. Sisi hatuendi.
Tuondokeni, mamangu kashasamee.
Sasa tuende kwenu. Kwenu nyinyi. Sasa tuende.
Unakumbuka ile siku?
Ile tulifukuza kama mbwa.
Mama mimi nishaongea naye.
Ndo hatuendi.
Sisi twende.
Tuondokeni.
Oya, tuondokeni.
Mapenzi basi hey.
Jamani, katika siku ambazo nimeenjoy ni leo. Kwa hiyo mke wangu anataka kuniambia kwamba jamaa ndo amesafiri, arudi tena.
Ameniambia atakaa kama wiki mbili.
Na wiki mbili zinanitosha. Unajua nini? Yaani nitakachukua na kifanya hapa kwenye ile ghorofa, nitakuwa nashuka chini kule kwenye ngazi ya chini mpaka huko ghorofa ya tatu na msuli tu. Yaani kweli nitaenjoy sana kweli. Kweli nakupenda my dear. Acha basi hapa bwana. Atakuwa sio yeye. Nisikilize, atakuwa sio yeye. Nisikilize mimi yake. Kaondoka wiki mbili. Acha na masuala yako. Umesikia? Atakuwa sio yeye. Kaondoka wiki mbili.
Mke wangu nimechoka. Nimechoka sana leo.
Auogi maji?
Kwa mambo kidogo yanaingiliana hapo katikati. Yaani ngoja kwanza nipumzike maana nimechoka.
Hata kuoga.
Yaani sijisikii kuoga, yaani sijui kama nipumzike. Tena kwa nyumbani nimechoka. Kuna taarifa nazisikia kwamba unatembea na mshona viatu.
So kweli Mungu. Hayo maneno ni ya uongo kweli tena. Kwa Mungu.
Nikimkamata, yaani kije kuwakuta, yaani tutajua mimi kati ya mimi na yeye nani ataenda polisi. Alafu nina taarifa zako kwamba nikiwa sipo huwa unaingiza watu humu ndani.
Mimi Mungu siwezi kufanya hicho kitu, sio kweli.
Nitalifanyia kazi.